Odi.
Karibu. Karibu.
Mimi nilikuwa naomba mara moja na maswala nataka niulize. Naishi hapo tu mtaa kati.
Ndio.
Nyumbani leo. Mama, mwezi wote wa Ramadhani unaonja?
Eh, mimi naruhusiwa kuonja kwa sababu si mpishi.
Naomba hata kidogo mimi nionje nikaze swaumu.
Wewe sio mpishi. Kwanza ni mtoto wa kiume, unatakiwa ukacheze huko. Mimi mpishi ndo naweza nikaonja, sio wewe.
Mama, mwezi wote wa Ramadhani huu.
Ah, kwanza nenda zako bwana, usinichanganye mimi saa hizi.
Haya mama.
Afu mtoto huyu mimi jamani, yaani mimi mwenyewe nilikuwa nataka ni nani niupike huu nilivyokuwa nimeutamani, niuweke kwenye bakuli nikajificha hata chumbani nini. Lakini kwa mtoto huyu anaweza kaniuza CD hata kwa majirani.
Mwenye duka upo rafiki yangu? Sasa bwana, una Pepsi kubwa? Nifanyie Pepsi kubwa na mandazi matano. Pesa hii hapa, pesa hii hapa. Koka. Lete koka, kama Pepsi imeisha nipatie hata koka. Naomba chenji yangu.
Baba, si umefunga?
Sasa nakwambia hivi, usimwambie mtu yoyote kuanzia leo. Hata dada zako ukirudi nyumbani usiwaambie. Mimi nitakupa 500 na wewe ukanunue, umesikia? Usimwambie hata dada zako, usiwaambie. Mama yako hata ukirudi yote pale nyumbani usiwaambie kama nimemkuta baba anakula huko, umesikia? Nenda na wewe ukanunue. Huyo sasa na wewe ukanunue. Umesikia?
Sawa.
Haya, nenda.
Ya Ramadhan, ya Laila liman.
Mtihani kisheria ama mafundisho ambayo tuliofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi huu wa Ramadhani tumezuiliwa kunywa, tumezuiliwa kula. Sasa kwa yule ambaye atakayetenda kati ya hivi viwili, basi anakuwa hana funga. Sasa hayo ambayo yametendeka huko, hayo itakuwa amejitoa katika funga. Kwa maana hapo inatakikana sasa mimi nilifanye juhudi kwa kulisema. Sasa naomba kitu kimoja kwako. Mungu akinijalia leo inshallah mimi nitafika hapo. Sawa eh? Ili mradi nipate kuweka ili jambo lipate kuwa sawa. Sawa? Mimi nikuruhusu upate kwenda, mimi nitakuja baadaye inshallah. Sawa eh? Haya, karibu. Haya. Ni mitihani inaanza mapema tu. Ya Rabbi jaalia hili lipate kutimia kwa wepesi, na nikifika huko waja wapate kunielewa inshallah.
Ramadan, Ramadan.
Mama, bali mshamaliza kufuturu, msiinuke hapa, kuna shehe anakuja.
Shehe mfata nini sasa?
Ah, nyinyi tulieni, shehe anakuja.
Ni huyu.
Huyu mwanaume usipomwangalia atachukua kuja kwa taibu ndani.
Baba sasa unaenda?
Mimi nafikiri shehe.
Karibu.
Karibu ustazi.
Tunashukuru Mungu.
Tunashukuru Mungu tumemuona salama.
Ndio. Allah anajalia khair. Nashukuru kwa kunikaribisha. Ila kikubwa kilichonileta hapa kuja kuwafikishia baadhi ya maneno ili mradi tupate kuwa sawa sawa, na vile ambavyo tunavyovitenda basi tutende hali ya kuwa tunatenda kwa usahihi, sawa, kwa sababu sote ambao tuliokusanyika hapa, kila mmoja kuna yale ambayo anayotenda anayoona sawa, lakini kisheria dini yetu ya Kiislamu hayapo sawa, kwa maana kila mmoja anajua kile ambacho alichokitenda. Na tunajua sote tupo katika mwezi wa Ramadhani, na katika mwezi wa Ramadhani kuna vitu vingi vimehalalishwa na vingi vimekatazwa, lakini inabidi tubainishane ili mradi tupate utambuzi na kutambua, ili mradi tupate zile fadhila ambazo zimeweka katika huu mwezi wa Ramadhani. Cha kwanza, katika kumi hili la kwanza ambalo tuliokuwa nalo ni kumi la rehma, kwa maana inatakiwa tujisogeze kwa Mwenyezi Mungu ili mradi tupate rehma zake. Alafu baada ya hapo tunaingia katika kumi la maghfira. Kumi hili ni ambalo la kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tuliyatenda. Kwa maana hiyo, na baada ya kumi hilo linakuja kumi la mwisho ambalo itqum minan nar, ambalo linatuacha huru na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi katika huu mwezi tutayapata hayo? Kwa maana kwanza tupate kutambua yale ambayo yanastahili kuyafahamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba katika aya yake tukufu inasemekana, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sawa eh? Aya ina maana ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu funga, ni lazima kwenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi. Na maana sote hapa tumefaradhishiwa, hii ni kwetu, ni lazima na uwajibu kutenda. Sawa, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili tupate ucha Mungu. Sasa haya ambayo tunayatenda tunakuwa tunatoka katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kikubwa nilichokuja hapa kuwahusia, pia natakiwa tutie mazingatio makubwa katika aya hii, na maana tukishatia yale mazingatio na tukayafata yale ambayo tumeambiwa katika aya hii, basi tutapata ule ucha Mungu, kwa sababu tukishatoka tutakuwa tumesafika na nini, na nia zetu, nyoyo zetu zitakuwa safi katika kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa ustazi, nimekuelewa. Katika akili yangu leo hii maneno ulionipa yameniingia, itabidi huyu bwana nitakuletea chuoni aje kuanza kwa siku ya leo. Nashukuru sana ustazi kwa ujio wako.
Haya, Inshallah. Mzee, naam, tukijaliwa.
Mm. Karibu shehe.
Haya, inshallah. Haya, kwaherini.
Karibu ustazi.
Haya, sawa.